Basi asante sana Shobe Mnyama kutoka Dar es Salaam. Asante sana Jackson Balagi pia kutoka Dar es Salaam. Ndugu yangu Honest pia kutoka Dar es Salaam. Wote basi ambao umeendelea kutufuatilia, marafiki zangu wote kutoka Singida stendi, basi nasema asanteni sana. Ni mimi tena Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Tupo sisi kama tupo, lakini tulikuwepo uko tokako. Tunasema ni amani, amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hiyo hakuna. Wameamua kukubaliana, kuto kukubaliana katika ya kwao, basi wameona njia pekee ya wao basi ni kumalizana. Basi tunasema kwamba acha manyang'au waendelee kumalizana, basi acha manyang'au waendelee kumalizana. Sasa kifupi tu tunaendelea kuchambua kile ambacho kinaendelea huko ulimwenguni. Sana sana tunazungumzia Mashariki ya Kati, tunazungumzia pia mashariki mwa Ulaya, lakini kikubwa zaidi wako watu wanaamini ya kwamba vita vya Mashariki ya Kati haviwezi kuisha leo wala jana. Vita vya Mashariki ya Kati haviwezi kuisha leo wala jana, watapigana mpaka kiama. Ndivyo watu ambao wanaamini kwamba vita hivyo haviwezi kuisha leo wala jana. Vita hivyo basi watu wataendelea kumang'anywana, wataendelea kupigana na kumalizana basi mpaka kiama, kwa sababu ni vita ambavyo vimeandikwa kwenye vitabu vitakatifu. Wanasema vimeandikwa kwenye vitabu vitakatifu, kwa maana kwamba Qur'an imezungumza juu ya Wayahudi, kwa maana kwamba Biblia pia imezungumza juu ya Wayahudi, lakini pia kitabu cha Biblia kulingana na uchambuzi wake ambao tuliufanya hapa hapa na mchungaji Danieli, tukasema ya kwamba kuna vita kuu inakuja, vita vinaitwa Armageddon. Vita kuu vinakuja, ndio vita vya mwisho kabisa, wanasema wenyewe ambao ni waumini wa Biblia kwamba vita vikubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa, vita vikubwa zaidi kuwahi kutokea, vita vikubwa ambavyo kila kiumbe, yani kila mtu atapigana isipokuwa mimi tu, Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Kwenye vita hivyo vikubwa vinavyokuja, mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya nitaendelea basi kuchambua. Mimi sitapigana mtu yoyote ule, kazi yangu kubwa itakuwa ni uchambuzi. Vita vya Armageddon vimezungumzwa kwenye kitabu cha Ezekiel 38 39, na pia kimezungumzwa pia kwenye kitabu nadhani cha Ufunuo, lakini asilimia kubwa vita ambavyo vinazungumziwa ni kwenye kitabu cha Ezekiel 38 39. Vita kuu kwamba Magogu, Gogu na Magogu basi wataungana. Gogu na Magogu basi wataungana dhidi ya taifa la Mungu, taifa la Israeli. Lakini pia vile vile Gogu na Magogu hao imezungumzwa kwamba yatakuwa ni mataifa ambayo yanaendeshwa ama kuongozwa na shetani. Hapa kidogo basi atakuja tufafanulie kidogo ndugu yetu mchungaji Daniel kwamba inakuwaje mataifa haya yatakuwa yanaendeshwa na shetani. Lakini pia mchungaji Daniel aliniambia kwamba Mungu atayainua mataifa hayo. Mungu atayainua mataifa hayo ambayo yataongozwa na Gogu ambaye ni Urusi na Magogu ambao kwa sasa hivi wanasemekana kuwa ni mataifa ya Mashariki ya Kati ambao wataungana dhidi ya taifa la Israeli. Taifa la Israeli litachapika, litapigika, lakini mwisho wa siku ni kwamba bado Israeli atashinda vita. Kwa mbali na kwamba taifa la Mungu litachapika vibaya mno, litapigika vibaya mno, lakini bado taifa hilo litakuja kupata nguvu tena na kuweza kushinda hivyo vita. Hii ni kulingana na mchungaji Danieli, na ni kulingana na vitabu ambavyo vimezungumzwa na vitabu ambavyo vimetajwa kwenye Biblia. Lakini usahau pia kwamba pia Gogu na Magogu simulizi zao zimetajwa kwenye kitabu cha Mwanzo. Gogu alikuwa ni kiongozi mkuu, Magogu alikuwa ni wale ambao anawaongoza. Lakini kifupi nikiacha na hayo ni kwamba mpaka hivi tunavyozungumza, tangu mwaka jana, ni kwamba mpaka hivi tunavyozungumza, kwa kipindi cha miezi 12 iliyopita, kwa kipindi cha miezi 12 iliyopita Israeli imepigwa makombora 20,000 kutoka Irani, kutoka Syria, kutoka Irani, kutoka Hezbollah, kutoka Hamasi, kutoka pia Wahuthi. Israeli taifa la Mungu limepigwa makombora basi karibia 20,000. Na usisahau pia kwamba vile vile ya kwamba Hezbollah wameishambulia Israeli tangu tarehe 8, Mwezi wa 10 mwaka 2023 mpaka hivi tunavyozungumza, wanapiga huko Galileo, wanapiga huko Haifa, wanapiga huko Tel Aviv. Maana kwamba hata Israeli yenyewe bado haiko salama. Mambo ni magumu, si mchezo. Na taifa la Israeli limelaumiwa kwa kushambulia basi wafanyakazi wa UN, wafanyakazi wa Umoja wa Kimataifa ambao wameweka kambi huko kusini mwa Lebanon kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali kwa watu ambao kwa kambi za wakimbizi na mambo mengine kadha wa kadhalika. Israeli imelaumiwa, lakini pia vile Israeli imetoa onyo kwamba wafanyakazi wa Umoja wa Kimataifa wanaozungumziwa waondoke mara moja, waondoke mara moja kusini basi mwa Lebanon, kusini mwa Lebanon. Sasa tunazungumza yale ambayo yapo, lakini pia usahau kwamba mwaka 1950 mwaka 1950 viliibuka vita vikubwa sana kati ya Korea Kaskazini na Korea Kusini, vita ambavyo vilidumu kwa kipindi cha miaka mitatu. Kwa miaka mingapi? Kwa miaka mitatu, Korea Kaskazini na Korea Kusini. Mchina alihusika kuisapoti Korea Kaskazini, lakini pia Marekani alihusika kuisapoti Korea ya Kusini. Urusi alihusika kuisapoti Korea ya Kaskazini, na mataifa mengine ya Umoja wa Ulaya walihusika kuisapoti Korea ya Kusini. Vita vilipigwa kwa kipindi cha miaka mitatu, walimang'anywana kwa kipindi cha miaka mitatu, yani walimalizana kwa kipindi cha miaka mitatu, lakini mwisho wa siku ni kwamba Marekani aliondoka pale kwa aibu kubwa. Aliondoka pale kwa aibu kubwa sababu alipoteza sana wanajeshi wake. Lakini kama haitoshi, ndo kama mwanzo wa kuanzishwa kwa mataifa mawili ambao tukumbuka zamani Korea, usikia Korea ilikuwa ni taifa moja kabla mwaka 1950 ukisikia Korea kwa ni taifa moja. Ugomvi kati ya Korea Kusini na Korea Kaskazini ulipamba moto kuanzia mwaka 1900 kuanzia mwaka 1945 ndio ugomvi ulipamba moto kwa asilimia kubwa. Lakini vita hivi Marekani alishindwa. Mwisho siku wakaona basi tu wachole buffer zone, wachole buffer zone kwamba kuwa na mataifa mawili kuliko waendelee kumang'anywana kumalizana, basi kuwa na mataifa mawili. Korea Kaskazini ikabaki chini ya viongozi wa Korea Kaskazini, lakini pia na Korea Kusini ikabaki chini, Korea Kaskazini ikabaki chini ya uangalizi wa Urusi na China, na Korea Kusini ikabaki chini ya uangalizi wa Marekani na Umoja wa Ulaya kipindi hicho. Sasa hivi ninavyozungumza ni kwamba Kim Jong Un, mtata huyu mzee wa kutetemesha, kiongozi ambaye aliingia madarakani mwaka 2011 baada ya kifo cha baba yake aliyekufa kwa ugonjwa wa moyo, ambaye aliingia madarakani akiwa na miaka 27 peke yake, mpaka sasa hivi yuko madarakani. Nazungumzia Kim Jong Un. Ni kama vile amelipa fadhila, amepeleka vikosi vyake moja kwa moja kwenda kumsaidia Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, aka mfua vyuma ama kiboko ya manyang'au ama kiboko ya mashoga. Nazungumzia Vladimir Putin. Sasa Korea Kaskazini imepeleka pia kule wanajeshi wake ambao watapata mafundisho kutoka kwa vikosi vya Urusi, na pia vile vile kwa kipindi cha miezi miwili mpaka mitatu baadaye wanajeshi wa Korea Kaskazini watakwenda moja kwa moja nchini Ukraine kwenda kuisaidia Urusi katika vita vyake dhidi ya watu wa Magharibi. Na hatua hii ni hatua moja kubwa sana, na ndio maana ile kauli ya kwamba vita ni washirika, kama mnakumbuka kwamba vita ni washirika, kama huna washirika usiingie vita, sababu utapigwa kipigo ambacho sio kipigo cha kawaida, maana ni kipigo cha mbwa koko. Kwa hiyo Korea Kaskazini ametuma makamanda wake, idadi haijajulikana, lakini watafanya kazi kubwa ya kulinda mipaka. Maeneo yote ambayo Urusi imepakana na Ukraine, basi kazi kubwa itafanywa na Korea Kaskazini na makamanda wa Korea Kaskazini kulinda mipaka, huku jeshi la Urusi lenye litazama ndani, jeshi la Urusi litazama ndani ya Ukraine ili kuendelea na mpekeche mpekeche ama mpelembe mpelembe au mtafute mtafute. Hivyo ndivyo jinsi ilivyo, na hiyo hali bado inaendelea huko upande wa Ukraine. Ni miezi imepita miwili sasa. Utakumbuka mara ya mwisho Ukraine alivamia mji wa jimbo la Kursk, alivamia jimbo la Kursk na wanajeshi karibia 10,000 waliingia pale kwa jimbo la Kursk, jimbo ambalo liko chini, ni jimbo ambalo liko sehemu ya Urusi, na ilikuwa ni hatua muhimu sana mpaka dunia nzima ilishangaa kwamba Zelensky amewezaje kuvamia jimbo la Kursk. Imewezekana vipi Zelensky akavamia Urusi? Kwa vita vinapigwa nje ndani, nje ndani. Hivi ninavyozungumza ni siku ya 970 hivi ninavyozungumza, tangu Urusi avamie Ukraine, na mafanikio makubwa ameyapata Urusi pia, lakini kumbuka vita havina mwenyewe.
Kumbuka vita havina macho, kumbuka vita havina mshindi, kumbuka vita ni washirika, kumbuka vita vina tabia ya kuondoka na watu, kumbuka vita vya muda mrefu vinaigharimu nchi, kumbuka vita vile vile basi ni mipango, vita ni malengo. Piga 0762 15 50 25, piga 0762 15 50 25 upate kuunganishwa moja kwa moja na kundi la Baba wa Kivita na historia ya dunia, upate taarifa na maarifa ili basi kuepuka kuishi maisha ambayo ni ya kuunga unga. Kwa hiyo kubwa kuliko ni hiyo, lakini pia usawa kwamba Irani, Waajemi hawa, nchi ambayo haijawahi kutawaliwa na nchi ambayo haijawahi kushindwa vita, na nchi ambayo haijawahi kutekwa, nchi ambayo imekuwa kidogo ni mwiba kwa upande wa Marekani mpaka hivi tunavyozungumza, kwamba Irani walimtuma spika wa bunge la nchi hiyo kwenda moja kwa moja nchini Lebanon kwa ajili ya kutembelea sehemu ambayo Said Hassan Nasrallah alipigwa makombora karibia 80 na alipigwa mabomu karibia 80. Said Nasrallah, kiongozi mkuu wa Hezbollah, alipigwa makombora karibia 80 kwa sababu kumbuka, ilikuwa ni siku ambayo kiongozi huyu wa Hezbollah alikuwa yupo kwenye kikao huko, kwenye kikao pamoja na baadhi ya makamanda na maafisa wa Irani alimaarufu kama Abbas pia alikuwepo huko, lakini pia Israeli alipata taarifa kwamba alipo Said Nasrallah. Kumbuka wamemtafuta kwa kipindi kirefu, wakapiga makombora yenye uzito wa tani, mabomu yenye uzito wa tani 800, 700, 800 mpaka tani 1 80 mpaka kumkuta Said Nasrallah na kumkuta akiwa chini ya maandaki kabisa kule, ilifunika chini, ikabidi wapiga makombora mabomu makubwa makubwa yenye uzito wa tani 700, 800 mpaka 900 mpaka tani 1 80 yakachimbua chimbua na kumuua kiongozi huyo. Sasa kiongozi huyu ambaye ni spika wa bunge na inasemekana wa Irani, alikuwa na ndege kutoka Irani moja kwa moja mpaka Beirut nchini Lebanon. Pia amepata nafasi ya kutembelea kusini mwa Lebanon, wapiganaji mbalimbali na maeneo tofauti tofauti. Lakini hii imesema wazi kwamba je, Israeli hakujua taarifa za kusafiri kwa kiongozi huyo wa Iran? Maana kumbuka kipindi hiki Israeli alishaapa kulipa kisasi, na imekumbuka pia kwamba imekuwa ni kwa kipindi kirefu sana Israeli amekuwa akihusika na mauaji ya viongozi mbalimbali. Je, Israeli ya kuona safari hiyo ya spika wa bunge la Iran, pengine tulitegemea pengine angejibu au pengine angeshambulia ndege hiyo au angelipua, lakini kumbuka yule alikuwa tu ni mjumbe, alikuwa ni mjumbe tu ametumwa. Sasa wajumbe huwa wauawi. Nakumbuka serikali ya Irani imeapa kwamba yenyewe haitawaacha Hezbollah wenyewe, haitawaacha Hezbollah wapigane wenyewe, kwamba itaendelea kuwasaidia Hezbollah kwa kipindi kirefu zaidi katika vita vyake dhidi ya serikali ya Israeli. Kwa hiyo huko Gaza watu wamekufa kila siku, wanakufa watu kwa wastani 30 mpaka 50 kila siku, 30 mpaka 50, ukichanganya na majeruhi wanafika mpaka watu 100 kila siku ya Mwenyezi Mungu huko Gaza. Huko Lebanoni mashambulizi bado hayajakoma. Ukienda upande wa pili, kusini mwa Lebanoni, Israeli amepoteza wanajeshi karibia 20 kwa tarehe ya leo, amepoteza wanajeshi karibia 20 ambao na wengine wamejeruhiwa vibaya kati ya nazungumza wanajeshi wa IDF ambao wanapambana na Hezbollah. Lakini kumbuka Hezbollah wao waliapa kwamba wataendelea na vita kwa kipindi cha mwaka mzima. Lakini records ambayo imewekwa tangu mwaka 2023 mpaka hivi ninavyozungumza ni hata miezi 12 iliyopita mpaka hivi ninavyozungumza, Wahuthi, Hamas, Hezbollah pamoja na Irani wameshambulia Israeli kwa makombora karibia 20,000.